Amekaa kama wiki. Amerudi. Amerudi huku. Yule bwana aliyokuwepo naye akanipigia simu, bwana, mke wangu mbona ametoroka tena huku?
Ngoja kwanza. Yaani bwana aliyekuwepo naye wapi? Hapa.
Mzazi wa kwanza aliyokuwepo akiishi naye.
Baada ya kutoka Songea.
Baada ya kutoka Songea, ina maana kule aliachana na mume wake wa kwanza aliyekuwa akiishi naye. Kaja huku akapata bwana mwingine ambaye hajafanikisha nafikiri kuzaa naye. Amekuja ameishi tena na bwana mwingine ambaye amezaa naye. Ambaye kuna muda nimemuona ni yule pale. Yule mwenye kofia yule. Huyu hapo mwenye shati nyekundu. Na ndio ambaye alikuwa anamlalamikia kusema anamtishia kumuua. Sasa pita pita huku na huku nakuta anakuja tena na bwana mwingine.
Ah, ngoja. Zile 450,000 ulimtumia.
Nilituma kwa mamlaka ya kwake yeye kwamba tuma kwenye namba hii ya mume wangu hii, kwa sababu simu yangu wakati mwingine namba hii haipatikani. Ninakoenda ni kwa mume wangu huyu, na aliondoka pale Mtwivila Magic Site. Tunaishi jirani na Mheshimiwa Fande Steve. Tuma kwenye namba hii. Nikatuma ile pesa. Kuja kurudi akarudi mbio mbio kwamba wewe hela yule umetuma kwa matapeli. Nikamwambia dada, kivipi? Nimetuma kwa matapeli na mpaka mume wako saizi kanipigia simu amesema wewe umerudi Alhamisi Iringa, nije nikuangalie kama umefika huku na umetoroka na mtoto ambaye umemwanzisha darasa la kwanza. Na mpaka temu hii hapa akasema wewe utakufika pale. Mimi namba waliniandikia ile namba ninayo.
Sasa dada, shida ni nini? Mbona inasemekana hela umetumiwa?
Hapana, shida hajanitumia mimi hela, bali katuma kwenye namba nyingine ambayo mimi sijui na huyo mtu mimi simjui. Hiyo hela nilimkabidhi mimi kama mimi.
Mbona anasema ulimpa namba ya mumeo?
Hapana, alipewa na mtu mwingine. Mimi sijawahi kumpa namba yangu, ila narudi kutoka huko Mbinga nakosema, nikafika maeneo yale ya kiwanja changu nikasafishe na kusafisha, nikakuta nikaambiwa ameuza. Nilinunua kwa 450,000.
Wewe bwana ulituma hizo hela kwenye namba gani?
Hapo aseme.
Nilituma na hela kwenye namba niliyopewa na mhusika.
Ikatokea jina gani?
Mume wake ambaye akiishi naye, jina limemtoka kidogo, nafikiri anamfahamu.
Ila namba unayo.
Namba ninayo hizi hapa.
Hebu muonyeshe hiyo namba.
Nina namba ya kwake ambaye yeye saizi haipatikani, ila namba ya mume wake inapatikana. Na hata aliporudi akasema namba ya mume wake ndio inayopatikana, ya kwake haipatikani.
Uliotuma ipi?
Hii hapa.
Hii ya Shem ndio umetuma. Wewe dada, hii 0766388814 unaijua?
Hiyo naijua kwa sasa hivi aliponionyesha nikaa naijua.
Unaijua?
Huyo ambaye tushaachana miaka 7.
Sasa huyu kaipata wapi?
Miaka muulize alipoitoa yeye. Ametoa
Huyo si umeachana naye wewe au huyu?
mimi
Sasa huyu kaipata wapi namba?
kapewa na mdogo wangu anaishi pale Mtwivila. Hii namba ndo alipewa. Kwa hiyo alikuja kuzunguka mimi.
Iringa we.
Alipewa na mdogo wangu.
Sasa kwa hiyo unakubali ni namba ya bwana wako mliachana naye zamani.
Kwa sasa hivi ndio naijua kwa sasa hivi.
Ngoja tunamuuliza hapa kama alitumiwa hela.
Unaongea na mkuu wa wilaya ya Iringa hapa. Je, uliwahi kupokea 450,000 kutoka kwa Mengi Kibarabara?
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza. Ngoja hebu rudia.
Uliwahi kupokea, watu wengi tunataka wasikie, uliwahi kupokea 450,000 kutoka kwa Mengi Kibarabara? Ilikuwa ni hela ya nini?
Mzazi mwenzako anaitwa nani?
Mzazi mwenzako anaitwa nani?
Hilda.
Be.
Haya, huyu hapa ongea naye mzazi mwenzio. Haya bwana, asante. Sasa hebu muongee, huyu hapa mzazi mwenzio ongea naye.
Hebu mueleze mkeo.
Hebu mkaongee pembeni pale. Italeta mambo yenu ya ubabaishaji. Mnataka kutuvuruga hapa na mambo yenu. Huyu bwana yake anasema kweli alitumiwa 450,000. Bwana huyu binti akamwambia bwana, nitumie 300,000 nisafirishe vyombo kwenda Mbinga. Bwana anasema katuma. Kasafirisha vyombo kaenda Mbinga. Kufika kule anamwambia mimi Iringa sitaki kurudi tena kule, unanitishia maisha. Alipokaa baada ya muda mfupi akasema narudi tena Iringa. Sasa hebu ngoja waongee kwanza hapo. Waarabu wa Pemba watakulipa. We dada njoo. Bwana wako wa Mbinga anaitwa nani?
Kwa jina mkumbuka anaitwa Elenesto.
Ah. Huyu bwana ulitoka hapa ulikwenda Mbinga ukwenda?
Nilienda Songea kusalimia familia yangu. Umeona? Sasa nilipofika kule wakanizunguka, yule bwana akanizunguka kwa kupitia Mengi, wauze kiwanja amrushie hela. Mimi pasipo kujua sikupewa shilingi yoyote.
Swali langu. Ngoja, swali langu.
Hiyo hela nitafuta mimi hapa, nilikuwa nauza viungo baba, nisaidie.
Sikiliza swali langu.
Sina ndugu mimi.
Huyu ngoja. Huyu yuko Iringa. Bwana wako huyu yuko Mbinga.
Ndio.
Huyu kamjuaje?
Alipewa na mdogo wangu anaitwa Mama Gudi. Hii namba alipewa na Mama Gudi.
Ah, msinivuruge mimi.
Kweli mheshimiwa, hata ukimuuliza mwenyekiti.
Sikiliza. Mtawatia ndani, msiniletee mambo yenu ya kijinga hapa.
Sawa, alipewa na mdogo wangu hii namba.
Sikiliza dada, unanisikiliza?
Ndio.
Nitawaweka ndani, msinipotezee muda hapa.
Hapana baba, naomba nisaidie kwa hili.
Wewe unataka kupoteza muda wa serikali hapa kwa sababu ya mambo yasiyokuwa na maana.
Wanataka kunizunguka.
Bwana wako mwenyewe, Mbinga umekwenda mwenyewe, Iringa umekimbia mwenyewe.
Yaani wamenizunguka mimi ili wanitapeli.
Wanakuzungukaje?
Wananitapeli kiwanja changu.
Sasa huyu, ngoja nikuulize swali.
Ndio.
Huyu yeye ana maslahi gani mpaka ashindwe kukutumia wewe hela amtumie mumeo?
Sasa kwa nini hakunitumia mimi niliyokuwa namkabidhi siku zote hizo nusu nusu, akaenda akamtumia mtu mwingine, na hiyo yule mtu mwingine alipewa namba kwa mtu mwingine ili wanizunguke mimi kile kiwanja nisipate haki yangu.
Mengi, hebu rudi hapa.
Nilipata hiyo taarifa kwa mwenyekiti.
Subiri dada, subiri, subiri.
Nilimuita kwa mwenyekiti alikataa. Na shahidi yangu ndio naye kanidhulumu pale karatasi langu.
Subiri basi. Wewe Mengi, hebu mwacheni Mengi hapo.
Kweli baba, nisaidie.
Bibi, hebu sogea huku. Usije ukarushiwa ngumi hapo. Njoo kae kwenye kiti. Wewe Mengi, hii namba ulipewa na nani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, namba hizi zilikuwepo mbili. Moja aliniachia yeye ili ninapotuma pesa nijithibitishie kwamba ninakotuma ni halali, nikachukua na namba na kwa mdogo wake. Kuja kuangalia ni namba moja zinazofanana, kwa sababu hata polisi wanatumia kila siku ujumbe, wanasema epuka kutuma pesa kwa matapeli, hakikisha namba vizuri ndipo utume pesa. Ndio ndivyo nilivyofanya na nikatuma pesa Mbinga. Na dada anavyoondoka aliniaga mimi akiniambia naenda Mbinga.
Hii namba aliyekupa ni nani? Hii ya mtu wa Mbinga.
Huyu hapa.
Sasa hebu ondokeni. Sikiliza wewe dada, nendeni kwa jeshi la polisi pale.
Kwa jina naitwa Titus Paulo Kanyama, ninaishi hapa Iringa.
Ehe.
Huyu ni mke wangu.
Huyu dada ni nani yako? Ehe.
Ni mke wangu ambaye mimi nilikutana naye hapa Iringa.
Ndio.
Baada ya kukutana naye alisema, bwana, mimi nilikuwa na mme ila hajulikani kwetu.
Ndio.
Kama unanipenda kajulikane kwetu.
Sawa sawa.
Naona tumekaa kaa tarehe 11 mwezi wa 10. Mke wangu alisema, bwana, mimi naenda kusalimia watoto mwezi wa 11 ili akale na watoto Christmas ya mwezi wa pili wa 12 Mbinga.
Wapi? Wapi? Kwa watoto walikuwa wanaishi na
Na aliyekuwa mme wake.
sawa.
Kweli alienda kule mbele ya ushahidi pale nyumbani,
Jamani, naomba utulivu, naomba utulivu. Ehe.
mbele ya ushahidi wote pale nyumbani na wote walijua. Kwa hivyo ondoka, mimi nilibaki nikaendelea na shughuli zangu za hapa mjini.
Sawa.
Naam. Amekaa kutoka mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza akaandaa safari ya kurudi huku.
Sawa.
Kwa yeye alivyokuwa ananipigia simu, yule bwana hakutaka yeye arudi huku. Na maana amng'ang'anie waendelee kuishi naye.
Kule. Kule. Ah, sasa.
Ngoja sijamaliza, nakuomba mheshimiwa.
Ngoja. Ah, yana maana alikuwa kule kwao yule bwana sasa.
Alikuwa kwao na bwanake kule kwa familia yake.
Kwa hiyo bwana kazuia
Akazuia asirudi yule.
waendelee na maisha.
Waendelee maisha kule. Basi mimi nikasema kama urudi basi haina shida.
Sawa.
Yule bwana akasema hapana. Yule mama akasema hapana, mimi huku siwezi kukaa. Unaona? Mimi nakuja na familia zangu. Sema okay. Njoo. Naona. Basi yule bwana alivyojua kwamba yeye anataka kurudi, akawasiliana na mdogo wake na mke wangu yule pale. Akasema, unafahamu kiwanja alichonunua Hilda? Yule mdogo wake na yule akasema, nakifahamu. Akasema sasa naomba umfuate yule mwenye kiwanja akiuze, maana huyu dada yako anataka kurudi kwa huyo mume huko Iringa.
Ehe.
Yule dada alimfuatilia bwana Mengi akampa namba, akasema mtakapouza usitume hela kwa hii namba, tuma kwenye.
Subiri kwanza. Aliyemwambia Mengi auze ni nani?
Aliyemwambia Mengi auze ni yule mume wake wa kule ambaye hakukataa aje huku.
Sasa mbona ngoja, mbona dada amesema yeye ndiye alimwambia Mengi auze?
Hapana, hapo ameongopa bwana Mengi au mpenzi wa Mungu.
Kasema dada.
Yaani yeye
Dada aliyemwambia Mengi auze kiwanja amtumie hela ni nani?
yule kule mdogo wake na huyu.
Mdogo wako wewe.
Naona?
Ehe.
Basi kule wakawa ameshamfumba kwa sababu yeye tayari ameshaandaa nafasi ya kurudi sasa huko Iringa. Kwa hiyo ina maana yule anamzunguka huyu, anavyorudi huku akute mali au kiwanja kimeshataifishwa, alafu yale imetumwa kule pasipo huyu kujua. Ukweli bwana Mengi alifanya kuuza kiwanja hivyo, na
Mengi njoo.
akauza kiwanja na katuma hela kwenye namba ya yule aliyekuwa mume wake na yule.
Wewe Mengi, aliyekwambia uuze kiwanja ni nani?
Mimi nilipata idhini ya kuuza eneo kwa muhusika ambaye aliyekuja kwangu. Kwa yule dada Hilda ambaye ni yule pale.
Ambaye ni nani? Dada, ulimwambia auze kiwanja hukumwambia?
Hapana baba, sijajua lolote kinachoendelea.
Sasa mbona maelezo yako ya mwanzo ulimwambia huyu aniuzie kiwanja, hela anitumie kwangu, hajatuma kwangu?
Mbona alituma kwenye namba nyingine?
Mimi nauliza aliyemwambia auze kiwanja ni nani?
Ni yule.
Umebadilisha maneno tena. Mengi, wewe alikwambia uuze kiwanja nani?
Yule pale dada. Aliniambia niuze yule pale na huyu hapa kwanza sijawahi hata kumuona katika mahusiano na yule pale. Alikuwa kuna bwana mwingine ambaye yule dada alikuwa anakuja naye kama shahidi. Sio huyu, huyu simjui. Ambaye anaitwa Mduda, na mpaka juzi hapa amekuja akawa ananikaripia sana, anasema wewe kwa nini umechukua hela zangu? Sasa mimi nikasema brother, kama huyu dada mlikuwa mnampa hela mnamuoga, nyinyi mfuate yeye, mkinifuata mimi mnanionea, na wewe ningekutumia wewe mtu ambaye sikujui, nafuata mamlaka ya yule anayeniambia kwamba tuma sehemu fulani.
Kwa hiyo kuna mtu anaitwa Mduda tena.
Baada ya huyu hapa hata hakuwepo hata katika hii.
Haya sasa jamani, mimi naona mnanivuruga. Na nawaachia jeshi la polisi.